Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Lazima utambue na uvijue avipendavyo mkeo na anavyovichukia. Ukiwa kama mume au wajiandaa kuja kuwa mume bora, ni lazima ujiandae mapema kabla hata hujasogelea hatua yoyote ile ya kuiarika unaenda kuwa mume. Kwa kujua kipi kitamfurahisha mke na kipi kitaidondosha furaha yake na mahaba yake. Sababu kinga ni bora kuliko tiba. Jikinge mapema kabla haijawa sababu ya kujitibu. Ndugu zangu, my brother, mkeo hufurahika kwa haya na kuchukia kwa yale. Huyo ni mke wako, ujue haya atachukia na atafurahi kwa yale. Basi sasa ningeanza kupa maneno machache kabisa. Mke anahitaji furaha na kufurahishwa, na wala hapendi kukelwa wala kuadhiwa kwa maneno yasiyofaa. Mke anahitaji kituo cha kudekea pamoja na kudekezwa na kuziachia hisia zake zilizo moyoni mwake. Wala hapendi mtu alokuwa mbali naye na alojiepusha na urafiki naye. Mke anapenda kuhurumiwa na kufarijiwa kutokana na taabu za maumbile yake na huzuni za moyo na mwili wake. Wala hampendi mume aliyekuwa bize na mambo yake na kusahau moyo wake. Mke bora anapenda sehemu ya mali yako uitumie katika kupendezesha mwili wake kwa ajili yako, kwa kumnunulia mavazi ya kuvutia na mapambo ya kupendeza na kuhudumia familia yako. Wala hapendi ubinafsi wako na ufinyu wa huduma zako kinyume na pato lako. Mke humpenda mume mwenye kumsifia na kumzawadia kwa kuusifu uzuri wake, mavazi na ukarimu wake, na mwenye kumpa zawadi kwa ajili ya mahaba yake. Na wala hampendi asiyemsifu uzuri wake wala kupendeza kwake, na wala asiyetoa zawadi yake kwa ajili yake. Kila mke ni sawa na mtoto, na kila mtoto anahitaji utani, mzaa, masihara na michezo mbalimbali. Ishi naye mke wako kama upo na mtoto wako. Taniana naye, cheka naye, cheza naye, mbebe, oga naye, mvarishe na mlishe. Hayo yataushibisha moyo wako na moyo wake utafurahi. Na wala usiwe mgumu wa sura mbele yake na ubabe wa tabia usoni mwake. Mke anahitaji kusikilizwa na kuthaminiwa. Mkeo huhisi raha mno pale utakapoutega muda wako kwa kusikiliza kile kilicho moyoni mwake na kuyathamini maneno yake na mawazo yake. Na wala hampendi ng'o yule mwanaume mwenye kujifanya amekamilika katika mawazo na maamuzi na kumwona yeye ni takataka katika kushauri jambo lolote. Huyapenda saba haya mpe usimnyime. Hayo ni mambo inayotakiwa wewe kuyafanya kwa mke wako. Mambo saba ya muhimu ambayo wewe unatakiwa kuifanya kwa mke wako. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uje ujifunze mengi zaidi.